Je, unajua kuna umuhimu wa kuwa na library katika nyumba yako? Library ni mahali ambapo tunatunza vitabu vyetu mbalimbali kwa ajili ya kumbukumbu, kwa ajili ya kujifurahisha na kwa ajili ya mambo mengine. Leo tutaenda kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kuwa na maktaba nyumbani kwako. Na maktaba hii ya sasa waga ni ndogo, waga kwenye kabati au sehemu fulani unatunza vitabu vyako vyote, magazeti, majarida mbalimbali, vyovyote vile unatunza kwenye maktaba yako ndogo nyumbani. Je, kuna umuhimu wa hilo? Umuhimu ni huu hapa. Kwanza kuna kutunza kumbukumbu. Unapokuwa na maktaba yako ndogo nyumbani, unaweza ukatunza vitu vyako vya muhimu. Mfano, kuna makaratasi, majarida mbalimbali ambayo yalikuwa ni ya zamani, ambayo ni ya muhimu kwako, yalikuwa yana habari muhimu, unaweza ukayatunza kwenye maktaba yako ili baadaye ukitaka kuyatumia au watoto wako wakitaka kuyatumia, ukitaka kuwaonyesha chochote pia yanaweza yakapatikana na unaweza ukayatumia. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na maktaba nyumbani ili kutunza kumbukumbu. Kitu cha pili ni kwa ajili ya burudani. Ukiwa na maktaba nyumbani, unaweza ukapata burudani kivipi? Unaweza ukajisomea vitabu muda mwingine ukiwa umechoka kutazama television, ukaangalia je, kwenye majarida kulikuwa kuna nini, ukasoma kuhusu hadithi mbalimbali zilizokuwa kwenye magazeti ya zamani, ukaangalia vitabu mbalimbali vya zamani, mfano Alfu Lela Ulela, watu wengi tunavipenda vitabu hivyo. Kwa hiyo kuwa na maktaba nyumbani ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu kinaleta burudani. Kitu kingine ni kupata uelewa. Kivipi? Unaweza ukawa umetunza vitabu vyako vya kuhusu mambo ya biashara, mambo ya uchumi, mambo ya siasa, vyovyote vile. Unaweza ukawa umetunza katiba ya taifa kama unayo, kama uliweka kopi. Kwa hiyo ina kusaidia kupata ule uelewa kuhusu mambo yalivyokuwa zamani na yalivyo sasa ukiwa na maktaba yako ambapo umetunza vitu vyako. Pia yale magazeti yanaweza yakakupa uelewa kwamba kitu fulani kilikuwaje na sasa hivi kikoje. Unaweza ukatunza ramani kwenye maktaba, sio mbaya. Unaweza ukasema mji huu ulikuwa hivi, sasa hivi umebadilika au umeongezeka au na nini. Kwa hiyo kuna uelewa fulani unaweza ukaupata ukiwa na maktaba yako ndogo nyumbani. Sasa hii ni kwa wanafunzi. Pia kuna kupata uhakika wa jambo. Unaweza ukawa umeambiwa kuhusu kitu fulani na haujui kama ni kweli au sio kweli. Labda mtu anakuambia kiko kwenye kitabu fulani cha mtu fulani na wewe kitabu hicho unacho. Kwa hiyo ukiwa kama ni una maktaba yako, kinaweza kukusaidia katika kwenda kukipata na kwenda kuangalia kama jambo hilo ni kweli. Kwa hiyo inakurudisha nyuma na kupata uhakika wa jambo kama ni kweli. Jambo la tano pia inawajengea watoto tabia ya kujisomea. Ukiwa na maktaba yako ndogo, watoto pia wanapata mwamko wa kujisomea. Ukiangalia vile vitabu unavyokuwa umevipangilia vizuri, unavyokuwa umeviweka vizuri na unavitumia kila siku, inawajengea watoto tabia ya kujisomea vitabu vile, kwa sababu vile vitabu viko kwenye mpangilio mzuri, viko kwenye sehemu ya maktaba ambayo mtu anaweza kukaa kwa utulivu, akajisomea mahali popote nyumbani, akapata uelewa. Kwa hiyo mtoto hana hata haja ya kwenda shule akaanza kuandika na vitabu vingine, anajua nyumbani vipo, na hivyo anapata ile mwamko wa kujisomea zaidi vitabu. Hizo ni baadhi tu ya faida ambazo zinaletwa na kuwa na maktaba nyumbani kwako, ambayo maktaba hiyo ni sasa waga ni ndogo ya kwa ajili ya kuwekea vitu mbalimbali kama magazeti, majarida na vitabu mbalimbali kwa ajili ya kujisomea. Hii ni faida kwa wazee, kwa watu wazima wa familia na kwa watoto pia. Kwa hiyo ni muhimu sana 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 katika familia, katika nyumba kuwa na maktaba ili kupata faida hizi.